Rafiki yangu tulikuwa tunafanya naye kazi, so nikamwandikia just a part. Alikuwa ameniambia kuhusiana na mahusiano yake, wameachana na mpenzie, akiniambia vile sisi wanaume ni kama hatuko fair kwa wasichana ama wapenzi wetu wa kike.
Naam.
Yes. So nikamwambia okay, hii inakata kuwili, ni kwenu nyinyi hadi pia sisi kwetu. So nikamwandikia part ya kwanza ilikuwa ya Njoroge, nikamtumia. Nikamwambia soma hii, nimekuandikia hii, soma. Aliposoma akaniambia, Kai Peter, hii ulitoa wapi? Ulitoa wapi hii? Nataka kujua what happened. Ai, nikamwambia ni story tu nimeandika tu, at least ujue vile mapenzi pia inaweza athiri pia, si tu wanawake, pia wanaume pia wanaathirika.
Wanaathirika.
Yes.
Aha.
So katika hii hali akaniambia no, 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 I just want to know huyu Leila what happened to her? What happened to her? So baada ya miezi 2 nikafikiria okay, nikamwambia okay, Leila hakukufa. Nikamwambia Leila hakukufa. Akasema what? So nikaandika part ya Leila sasa, nikaanzia part ya Leila, nikampeleka hospitali, akapona, akaenda pale rehabilitation center, akasafiri akaenda Italy, akaoleka huko na Leonardo, baadaye akarudi tena Kenya.
Ehe.
So wakati naandika hiki kitabu, Leila ako kwa ndege. Wakati ni Leila mwenyewe anazungumza. So wakati anazungumza ako kwa ndege, anatoka Italy.
Naam.
Yeah. So unaona part ya kwanza tumeachia pale ambapo Leila alikuwa amekufa. Alikuwa amefariki. Yeah. Part ya pili inakuja, Leila ako kwa ndege, anatoka Italy, anakuja kumtafuta mpenzi wake. Mpenzi wake nani? Si Njoroge tena. Yes, ni Father Frandic. Kwani kuliendaje? Wakati Leila alikuwa alipoteza fahamu tuseme, Njoroge akafikiria mpenzi wake ameaga dunia kwa ile hali ya kuavya mimba. Njoroge alishikwa akapelekwa prison, akakuwa imprisoned, and then Leila katika ile harakati ya kuwa hospitali akapona, akapelekwa rehabilitation center wa mental and counseling and guiding and counseling. Baada ya kumaliza pale alipatana kwa ile sasa rehabilitation center, wale walikuwa na facilitate, alikuwa mmoja wao ni Father Frandic. Yeye ndiye alikuwa father pale.
Naam, asante sana. Usipoteze mtazamaji wetu. Sasa Leila, umesema kwamba yalikuwa ni matukio ya moja kwa moja ambayo yalitukia katika dunia ya hali halisi.
Yes.
Maisha tuishio sisi.
Yes, ni maisha. Hii ni real story. Ni real story.
Aha, nzuri kabisa.
This is
Sasa labda si hujatupatia mtiririko wenyewe kwa njia iliyofanisi kabisa. Nataka kujua mswada aliokuletea Peter Okumu ulikuwa unakaa vipi? Labda wahusika walikuwa Leila from the word go, ama wewe ndio ukabadilisha yale majina?
Aliponiletea kitabu mara ya kwanza, hakuna kitu hata nilibadilisha.
Naam.
It was very well written. I didn't see the need to even change the characters. So the characters that he brought forth, we just refined a few, but we remained with them from Major to Njoroge to Father Frandic to Leonardo, everyone. Yeah, he had a very well thought out story. I just came to help refine it.
Aha.
Yeah.
Please, Mombi, naomba utupatie mtiririko wa hadithi yenyewe. Leila ni nani? Nimetaja pale Frandic, nimetaja Njoroge, baba yake wa kambo ni nani? Kwa nini akamdhulumu Leila? Mtiririko tu labda kwa dakika moja.
So, Leila. We're introduced to very many characters, but our core character is Leila. Leila was a young girl, very vibrant, full of life in her teen years in high school. And while in high school, her mother got remarried to now babake wa kambo, anayemdhulumu later. And she was this, young girl, very beautiful, and the stepfather had an eye for her. But we later come to find out that she didn't think much of it until what happened happened. In high school, she met Njoroge, and they had a nice, beautiful high school relationship, and it grew to them going to campus.
And when the incident happened, when the stepfather, sorry, harassed Leila, she went over and told Njoroge. And we later come to understand that she wasn't trying to abort. She was...
Naomba ni kukatize kalima kidogo, tutakuwa tukirejea utupatie mtiririko huo wa hadithi. Mtazamaji, sema nasi kupitia mitandao yetu yote ya kijamii. TV47 hii sasa tunachambua riwaya yake Peter S. Okumu kwa mada Leila. Sema nasi kupitia mitandao yetu yote ya kijamii. Tunachukua mapumziko mafupi, lakini tutakuwa tukirejea baada ya muda usiokuwa mrefu.
Ladies and gentlemen, my name is Betty Kyallo, and close to a year I have been your driver on this Friday.
Kenyans have been really missing you so much.
Let's buckle up as we rave into the weekend with elegance, energy, good vibes. We also have the man himself, Willis Ochieng. And you know what? As I rave into the weekend, Willis, do you say rave or do you say rave? Rave. Which is which, Willis?
You say rev.
On Saturdays, we'll be having sizzling conversations, whether it is career, relationships, whether toxic or healthy. Tune in every Saturday night for those conversations whereby we listen and we don't judge, right?
My ideal partner would be someone who like cracking jokes, not too serious.
I hang a lot with my friends, which might hinder my relationship in terms of time.
He's a tall, dark, and handsome man I've been talking about.
Should I say he's a womanizer? Or rather, women love him.
I have a daughter. She's 8 years. I would like her to have a son. If the woman can't adhere to what the man is suggesting, she shouldn't be tolerated.
I didn't expect this to happen. Yani, hii day hapana.
Discover the world. How it was, how it is, how it will be. Around you. Discover the world around you with us.
Hello and welcome to China Farm. China and Africa are geographically far apart, but have long since established ties that include brotherhood in needs, friendship in life, partnerships in growth, and a close community that aspires to share a promising future. Most developing countries have opted for partnerships in pursuit of development and modernization. Since launching its first aid project to Africa in 1959, China has strived to act on a belief that teaching to fish is better than simply giving fish. The Belt and Road Initiative is the latest practice of such ancient wisdom and aims to build a shared future.
Subscribe to the Smarter Bundle today. Dial *544# or visit My Airtel app. Airtel Smarter Bundle. Browse, chat, call. Airtel Money. Airtel, a reason to imagine.
Naam, karibu tena mtazamaji, moja kwa moja kutoka studio za TV47 hii leo tukichambua riwaya ya Leila. Mtazamaji, mhariri wa kitabu chenyewe hiki cha Leila, Ivy Mombi, yuko hapa ndani ya studio. Alikuwa akitupatia mtiririko wa hadithi yenyewe. Karibu nikuite Leila sasa.
Leila.
Naam.
So tulikuwa tumefika penye mamake ameolewa na babake wa kambo anamdhulumu Leila, na alikuwa na boyfriend pale high school
Naam. Hivi kusema alikuwa anamdhulumu kimapenzi.
ya kimapenzi.
Stepfather.
Naam. And from the story you'll understand that she was so young, hakuwa anaelewa whether this is right or wrong, and it happened so frequently she thought it was normal, until akakuja akaambia Njoroge what happened, and actually hakumweleza vizuri. She attempted suicide and he found the body in his house. So his first thought was abortion, and it's because of whatever this man has done to my girl. So hasira hasara, akaenda na akamuua babake Leila, wa kambo Leila, and he ended up in prison. So the beauty of this book is we get everyone's point of view. So we see Njoroge in prison making friends with some of his inmates, and one critical inmate happened to later come and find out about Leila is Major. But Leila now is in hospital for attempted suicide. Njoroge does not know. He thinks his girlfriend is dead. And from the hospital, she's taken to a rehabilitation center owned by some Italian volunteers. And there she meets Father Frederick, who was supposed to be giving her counseling and taking care of her, and one thing led to another, and they started a relationship. And while at it, the son to the owner of the rehabilitation center fancies Leila. Akaona, she must have gone through a lot, but bado ni mrembo. And they get married and whisk off to Italy, where we later come to find out that she was expectant with Father Frederick's daughter. While there, they face a lot of issues, even with the father-in-law now, Father to Leonardo Alexandro. And she decides, you know what, enough is enough. Let me get my hands on what I can, and I return back to Kenya. And that's when we now get Leila's point of view, vile amesema, on a flight back. And when she comes back, she's coming back as a fugitive because getting her hands on the little wealth ya kina Leonardo is a crime. So anatafutwa huku Kenya. Na funny enough, rafiki ya Njoroge gerezani ndio atakuja kumsaidia Major.
Major.
Yeah.
Aha. Leila, kwa nini ukachagua hili jina Leila? Najua kwamba si umesema kwamba ni matukio ambayo yalitukia katika maisha ya hali halisia, lakini anaweza kuwa ya kwamba huyu binti alikuwa anaitwa Leila. Ama kwa nini ukachagua hili neno hili?
Hapana, hapana.
Aha.
Hapana.
Naam.
Okay, Leila ni niliona tu jina inakaa sawa. Ya, nikaona nimpatie yule mhusika hiyo jina Leila.
Naam. Naam, sasa naomba tusome ukurasa wa pili ambapo mwandishi anazungumzia kuhusu mama ya Leila. Labda mtazamaji, jinsi mwandishi ameanzisha hiki kitabu. At the beginning of every sad story there is love. In every murder committed there is love. Love is the reason I am narrating this painful story. All I have left is pity for myself, drowning in the depths of my oblivion. Every time the prison weather emerges, billowing orders and venomous shouts, I can feel the weight of deprivation gnawing at my soul. It is as if he singles me out, reminding me that I am condemned to this lonely existence. As we speak, it is Thursday, the 20th day of the year 2023, majuzi tu, I am seated in a cold corner just a few meters from the call center. If you've been to Kamiti Prison, you should know the corner I am speaking of. Perhaps Nairobi, with its bustling streets and towering skyscrapers, was never destined for someone like me. I was the hope of my family, but Where is hope within these walls? I last saw my father 6 years ago when he last came to check on me. I believe he still held on to hope that things would turn out differently and that I would be released. However, as time passed and no positive changes occurred, he gave up on me. I know he's a very old man now with gray hair and a bent back. I miss my beloved Dageni village in Nyeri. There I could be assisting my father in the coffee plantations, plucking coffee cherries, taking them to the factory, tending to the lush green fields of maize plantations, and helping my mother milk our cattle. But alas, I was a fool, deceived by the intoxicating allure of love. My mother, Ruth Wairimu, is the Mother Teresa of Dageni village. She embodies love, purity, and grace in equal measure. Despite possessing little material wealth, she has always blessed her neighbors with boundless generosity. Her heart knows no prejudice. She embraces all people as friends. I wonder, how can one possess such a pure heart in this cruel world? Labda mwandishi, tukomee hapo. Hata unaona kwenye kitabu changu nime highlight kuhusiana na I wonder how one can possess such a pure heart in this cruel world.
Yeah. Yes.
Hivi ulijaribu kumaanisha nini?
Kumaanisha nini? Okay, huyu kwanza mwenye anaongea hivi ni Njoroge.
Naam.
Njoroge amepitia shida zote, amepitia shida mpaka like he kinda gave up with life. So anaona ni kama the world was not fair to him.
Naam.
Unaona? World was not fair to him. That's why anaona vile mamake anakuwa mkarimu kwa wengine, anaona like how can you just be helping other people na wewe mwenyewe hata huna? This world is so cruel. Yeah, because kwake, according to him, haijakuwa fair kwake kabisa. Maisha haijakuwa poa kabisa.
Naam.
Yes. That's why anaongea hivyo. Yes.
What do you make of such characters, Ivy? Kwa mfano huyu ni Ruth Wairimu ambaye mwandishi anasema yale magumu ambayo mtu anapitia katika maisha, basi pia wewe unafaa kuwa na unafaa kusema potelea pote kuhusiana na my humanity. Lakini tunamuona huyo huyo mhusika Njoroge ana roho ya utu na mapenzi, especially towards now his girlfriend Leila.
I think they make this world a better place because imagine life where everyone is cruel around you, you'd lose all hope. And that is something that we see with Njoroge. Even when things get tough, he really leans on the memory of his mother. That kama mamangu mzazi angeweza kuwa mzuri kwa watu wenzake, hata mimi there is something in me that is still good, no matter how bad life has been to me.
Naam.
He tries to maintain that hope, although very small. And I think they make this world a better place, honestly. And it's important we read about such characters.
Naam.
Yeah.
Na kitabu hiki ulipokuwa ukikihariri, ni sehemu gani ilikuwa ya mvuto zaidi kwako?
Wow. Hii kitabu, from front to back, it's one of my favorite books.
All right.
But the thing that had me gasping for air and saying, I want more of this, is the chapter where we read about Leila's perspective. When we finally understand, iko pale page 19, her outlook on life after everything she has been through. I think very many women would understand and would actually feel for her and want to learn more about her story, because hers is not just about getting by, doing whatever you need to to survive. It's about resilience and understanding that life has to move on. So my favorite part inakuwa chapter 1, penye tuna learn chapter ya kwanza ya Leila.
Na umesema vizuri. Hivi nilikuwa nimetaja nilipokuwa nikifanya utangulizi wa kipindi hiki, hivi tunachambua riwaya hii ya Leila.
Yeah.
Basi Leila ni mtu au ni binti mdogo ambaye anajaribu kutafuta dira yake ya maisha, mwongozo wake anautoa wapi? Labda mtazamaji, tusome kwa pamoja ukurasa wa 19. Mada ya ukurasa huo, bila shaka sura hiyo ni Leila. Leila anasema ya kwamba I love looking outside whenever I am on a flight. It is such a spectacular experience. It always gives me a different perspective of this world. Here you won't see anything but the blue sky and a blanket of clouds underneath.
Truly, there's a God who made such beautiful scenery. Traveling through the air is so different from the road. Here, you can't say you're crossing Egypt or London. You are in just an empty space with your life in the hands of the pilot who guides you through the vast emptiness of the sky. When I was young, I used to think that the sky existed solidly. No, it does not. It's just an illusion of the so-called science. It's void up here with only the clouds underneath. It has been over 5 hours since we left Milan Linate Airport, Italy. We had a 3-hour layover at Paris Airport in France, and we are now heading to Jomo Kenyatta International Airport, Kenya. I am going back to Kenya, my home country. Nairobi calls to me with an undeniable ache, such a voguish and ever-vibrant city. I am dying to see Father Frandik, the love of my life. It has been 3 years since the last time I saw him, the day he planted his eternal seed into my little garden. You know what that means. Leila's womb. Women have 2 months that we must feed, and when 1 month, more so, the lower mouth is not being fed, then we can turn into beast. My life has taken a path that society deems sinful. I have lived a life of people who no longer want to lie to themselves. The problem with society is that people hide in their shells, do all immoral and absurd things and resurface as holy fathers. But when you decide to be bold enough and do what you love in the open, the same immoral society lashes you on the back. Sasa inanikumbusha aya fulani nilisoma katika Kidagaa, riwaya ya Kidagaa Kimemwozea na Ken Walibora. Akasema ya kwamba pale katika sura ya 9 ya kwamba katika upembe mmoja moyo wa Mwalimu Majisifu kulijawa na majuto, na majuto yenyewe yalitokana na matendo ambayo Mwalimu Majisifu aliwahi kuyatenda hapo awali. Majuto yenyewe yalikuwa kama mnazi, mgomba unakawia tangu alipotoka katika ziara yake kule Mkokotoni. Sasa Mwalimu Majisifu ana huruma na majuto katika pembe zake za moyo wake. Anamuonea huruma mke wake kwa sababu ya kule kuvumilia katika ulezi wa watoto wao ambao ni walemavu na pia ulevi wake. Sasa hivi Leila anasema ya kwamba my life has taken a path that society deems sinful. I have lived a life of people who no longer want to lie to themselves. The problem with society is that people hide in their shells, do all immoral and absurd things and resurface as holy fathers. But when you decide to be bold enough and do what you love in the open, the same immoral society lashes you on the back. Mwandishi, naomba kupata msimamo wako kuhusiana na hili jambo ambalo nimeliandika hapa.
Yes.
Ngoja. But when you decide to be bold enough and do what you love in the open, the same immoral society lashes you on the back. Now, sasa Leila anafanya maamuzi. Kwa mfano, nimesema ya kwamba jamii yetu ya sasa inasema ya kwamba ni mwiko mkubwa, ni makosa makubwa kuwa na mahusiano ya kimapenzi na father, askofu.
Yes.
Hivi basi ukisema ya kwamba mtu amepata ujasiri ya kufanya anachokipenda, kikweli Leila alifanya hivyo kwa sababu ya mapenzi ama ni kwa sababu alikuwa anataka kukidhi mahitaji au pengo ambalo lilikuwa maishani mwake?
Hapa ilikuwa kwa sababu ya mapenzi. Yes, ilikuwa kwa sababu ya mapenzi. Leila alikuwa pale nyuma, unakumbuka akiwa akiishi na baba wa kambo.
Naam.
Alidhulumiwa kimapenzi akiwa mdogo kabisa. Wakati ameenda shule akafukuzwa juu alikuwa na mimba, akakuja ikabidi aende kwa Njoroge akaavya mimba, ndio akaenda hospitali, whatever whatever ka happen. Akaoleka kwa Leonardo, akaenda Italy. Sasa hivi mambo huko imeharibika. Yes, anaona ya kwamba mapenzi haiko tena, muko tu kama brother sister. So anaona wacha nirudi, hata kama huyu ni Father Frandik, ni mpenzi wangu nampenda. Ndio maana anasema okay, katika kuandika hiki kitabu it's a real story, nimetaka kuleta ile dhana ya kwamba hizi vitu bado zinafanyika, hata kama tunazificha zinafanyika, zipo, yes, zipo mingi sana, zipo, yeah.
Zipo.
Ni maybe huwa tuziandiki kwa sababu tunaogopa kuandika. Maybe kanisa itasema nini ukiandika hii, kanisa itasema nini, lakini zipo zinafanyika.
Naam.
Ndio maana huyu Leila hapa anasema hivyo ya kwamba kuna vitu zingine amefanya lakini ni kama amefika mwisho. Sasa hii sasa wacha afanye tu venye anapenda, wacha afanye hivyo.
Naam.
Hata endelea kujificha tena.
Msimamo wa Leila ni binti ambaye anaonekana kuchoshwa na zile itikadi ambazo zinafaa kutiwa au kufuatwa katika jamii au zile tabia wewe kama mtu binafsi unafaa kudumisha. Swali nikajiuliza hivi, katika maisha sasa ya hali halisia, tumwache Leila, basi unafaa kudumisha tabia za nani? Kulingana na dini, kulingana na jamii, au kulingana na wale watu ambao unatagusana nao? Unamsikia Leila hapo akisema ya kwamba it is an immoral society. Sasa mimi nikipata ujasiri ya kufanya jambo ambalo mimi nalipenda, hivi unapataje ujasiri wa kuwa na mahusiano ya kimapenzi na father?
That's a very good question that I think we are still looking for answers as a society. Hakuna mtu anakuanga na a right answer. But I am a firm believer in you have your own conscience, you have your own moral values, and they may be influenced by what is around you, that is true, but you decide at the end of the day what to live by. Kwa sababu ukisema utafuata ya kanisa, na si ufuati juu unataka, unafuata juu everyone is expecting you to do that. Then what happens later? Unajificha, but everything that's done in darkness comes to light. You later feel very bad about yourself. You follow your friends here, we call it peer pressure. Later down the line, you're like, you guys will still judge me at the end of the day. So I am a firm believer in, you know what you believe in, you know what drives you, you know what is right and what is wrong according to you. Live according to that. That way, you leave no space for regret. And I think hapo ndio Leila alikuwa amefika.
Lakini hivi Ivy, tumzungumzie msichana ambaye anapenda kusoma vitabu, atakuja na kusoma kitabu hiki, labda ana umri wa miaka 8, 9, 10, 12 hivi, pia yeye anajaribu kujitafuta katika haya maisha. Kuna binti utamwambia nini? Anafaa kusikiza sauti ya nani? Labda sauti ya wazazi. Ndio tena mzazi kwa huyu stepfather kashamdhulumu binti wake. Sasa tena anatokea kwenye dunia ya hii dunia ambayo wanapatana na father. Huyu father ni kiongozi wa dini, naye kwa upande wake ambia msifanye dhambi, lakini ndio huyu anaenda na huyo binti. Sasa unaweza kumwambia nini huyu binti ambaye bado anakuwa anajaribu kutafuta dira yake ya maisha, anashangaa adumishe tabia na itikadi kulingana na nani, kupitia jicho la nani katika jamii?
When you've gone through such a trial of life, it's so hard to tell you. So listen to your mother. Your mother is always right. Yet your mother is the one who married this man who is taking advantage of you.
Naam.
So at the end of the day, I believe that in our lives, we have provisions, some very loyal and very good people around you. Kwa hiyo kanisa, kama you feel that that is your safety net, fine, the father may be wrong, but is there anyone else around? Always try your best not to close off your heart and your mind. Nitakwambia to look for your path. There are people around you who are there to help you and guide you, and learn from your experiences, but don't let them shut you down as a person.
Na mwandishi anaendelea na kusema katika ukurasa wa 20, life, a cruel mistress has dealt me a hand of bitter cards from the very beginning. My world shattered at a tender age of 5 when my mother, a woman of unwavering humility, separated from my father. Months later, she plunged herself into the arms of another man, one who promised her a heaven. Bernard Kilungu was one of the richest men in Nairobi at the time. But this man was not just a stepfather, he was a predator with a lustful gaze that devoured me every time he looked at me. He started sniffing around me when I was still in my teens. Can you imagine? His lustful gaze whenever he spoke to me and his suggestive touch each time he shook my hand was so determined. I was like a chick in incubation, just waiting to break the shell, so that the hawk could feast on me. The hawk was becoming impatient. I suppose my mother was aware of his attention, but she kept quiet.
Now this part broke my heart. My mother, trapped in her gilded cage, remained silent, a prisoner of both her love and her fear. I felt a pang of pity for her, for the woman who had endured so much, who could not stand on her own and defend her own daughter from the monster under her own roof. She kept quiet, she kept mute in the name of being a wife, in the name of protecting her marriage. I pity her. I don't know whether she moved in with another man or not. Is it a must that a woman be married? Naomba kupata sasa, kando na wewe kuwa mwandishi wa kitabu hiki, is it a must that a woman be married? Hivi tunapata ya kwamba Ruth Wairimu ameshindwa kumchunga binti yake, ameshindwa kumchunga Leila Niwie kutokana na sasa yale mahitaji yeye kama mwanamke katika hii dunia, bwanake ameondoka. Sasa is it a woman to be married? Halafu mwanamke katika jamii labda amepatiwa talaka, labda bwana yake amefariki. At what point is a woman supposed to draw the line?
Okay. Nashukuru sana kwa hii part. Hii kitabu ni real story. Si ya kwamba maybe nilikuwa nafikiria nikiweka vitu zangu.
Si fiction.
Si fiction, yeah. Just try to fictionalize the characters. The real story.
Naam.
Yes, the real story. Ya msichana ambaye I'm very sure saizi ananitizama kwenye televisheni. Yeye ndiye alikuwa ananiambia hii story yote. Alilelewa kwa stepdad, then akadhulumiwa hadi na macousins wake sasa. Yeah, macousins wake wenyewe wanamdhuluma kimapenzi. Yeah, ilikuwa ni story ya uchungu sana, so nilimwambia yes, I'll honor you, I'll put you in my book.
Yeah.
So that's why ni wakati nilikuwa naendeleza hii story ya Njoroge, nikamleta hapa Leila. So ni ndio maana Leila hapa anauliza, is it a must that a woman be married? Kuna wanawake ambao wamepigwa na wanaume wao, wamepigwa, wamepigwa, wanapigwa, wengine wanakatwa panga, lakini anasema hapa sitoki. Yes, hapa sitoki. Anadhulumiwa hadi unaona mtoto wako pale anapigwa juu, si mtoto wangu, ulikuja na yeye, anapigwa, anafanyiwa all kinds of shit. Lakini unasema hii ni ndoa na najaribu kuprotect ndoa yangu. Ndio Leila hapa anasema, is it a must? Is it a must? Yes, is it a must that you must be married?
Ivy, wewe kama mwanamke, kama binti mdogo, unapata hisia zipi jinsi Leila analalamika ya kwamba mamangu amenitelekeza kwa sababu anajaribu ku maintain her marriage, ku maintain her rich lifestyle, alafu anasahau kumlinda mtoto wake pia?
Yes.
It breaks my heart.
Naam.
I was so angry at this particular point. I remember I called him, honestly, is this real? And he's like, yes, it is. And then we later hear about such stories. And as a woman, it is such a painful thing. And from Leila's perspective, you'd be very angry with the mother and you'd say you're very negligent. You do not care about your own child. But then if you take a step back and you look at it from Leila's mother's point of view, you will understand that there was no right answer for her. There was no right answer. I leave this marriage, and it's my second marriage. I leave this marriage, I have kids I have to feed, I have children I have to take care of. What do I do, right? But this cannot continue either. So she's got literally between a rock and a hard place. And we understand what was happening with Leila. We do not know what kind of abuse the mother was going through. And I would love to tell her, get out of that marriage. It is not serving you. It's not going to help you. It's only damaging you further. But we do not know what is really going on, and it's so sad. And I think that's why it's very important that women read such things and understand that, yes, it happens, but there are ways you can survive out of it. Yeah. So for the question of, is it a must that a woman be married? I think that is at your own free will. And society will tell you, yes, you have to, but do you really? It's a choice you have to make yourself.
Have to. Naam.
Tuendelee na ukurasa. Kuna mahali pengine mwandishi, endapo mtazamaji unaendelea kufuata uchambuzi huu wa riwaya hii ya Leila, anasema ya kwamba on this day I remained at home sleeping since I was having period cramps. Little did I know the devil himself was about to enter my sanctuary. Out of my sleep I saw him caressing me, squeezing my small and feeling between his fingers. As a lion that had just caught a helpless gazelle, he was not sure where to start feasting the meal. I was so terrified, I almost lost my breath. This monster, this man who should have been my protector and had become my predator. When I tried to scream, he covered my mouth with a pillow. I saw his big tummy flatten on my stomach. I had only put on a pair of pants, giving him almost no struggle to access whatever he wanted. His long entered me, sending a thrilling pain down my spine. Mtazamaji, kumbuka kwamba haya ni matukio ambayo yanatukia katika maisha ya hali halisia, na ni jambo la kusikitisha sana ya kwamba baba mtu anaweza kumdhulumu mtoto wake kimapenzi. Hivi unasema ya kwamba yalikuwa ni matukio ambayo yametukia. Je, Leila mwisho wake uliishia vipi?
Leila the real or Leila the character here?
The real one.
Men are dogs. Hiyo ndio mwisho wake. So ali give up kabisa na story ya wanaume. Ali give up na life kabisa. Story ya marriage hataki kusikia.
Hivi Leila unasema kwamba ni mtu ambaye mnazungumza naye kwa moja kwa moja.
Yes.
Ehe. Kwa nini akafanya haya maamuzi?
Kwa sababu ya dhuluma alizopitia kwa maisha na akiwa pale kwa babake wa gambo na kudhulumiwa na makazinsi wake pia.
Naam. Naam, mtazamaji, endelea kusema nasi kupitia mitandao yetu yote ya kijamii at TV47. Hii leo tunachambua riwaya yake Leila ambaye ni binti mdogo ambaye alipitia maisha magumu katika kunawiri wake na kujaribu kutafuta dira yake ya maisha. Endapo basi umekisoma kitabu hiki, maoni yako ni yapi kuhusiana na msuko huu wa hadithi hii ya Leila? Tuchukue mapumziko mafupi, lakini tutakuwa tukirejea baada ya muda usiokuwa mrefu.
Shindano la Balozi wa Radio 47 limekuja kivingine vingine. Tunateka anga za kila kaunti mwezi mzima kuwatafuta na kuwatuza mabalozi wanne wa bonge la redio. Ni balozi wa Radio 47 Boda Boda Edition. Dere yupi wa nduthi ni mkali wao katika kusikiliza na kushabikia bonge la redio Radio 47? Shilingi 10,000 na zawadi nyingine nyingi zinamhusu. Follow Radio 47 verified Facebook page na usikilize vipindi vyetu, ujue jinsi ya kushiriki na kuwashangilia mabalozi wetu. Kila Ijumaa ndani ya Breakfast 47 ni balozi wa boda boda wa Radio 47.
What are sports all about? Winning? Fighting? Scoring? We say they're about never giving up. The most exciting sports stories about people, their passions, and their drive. Sports Life.
Increasing domestic tax is not a viable solution to reducing reliability on foreign debt.
And the external borrowing comes with strings attached. By strings attached, I mean that it comes with set policies that the country borrowing money needs to follow for the money to be released.
Ladies and gentlemen, This is not a matter of argument. It is a matter of reasoning.
The tax systems in Africa are inefficient. They are not strong enough for them to actually do anything substantial.
Now this is the sweetness and the beauty of structured education.
If a person vomits while he or she is unconscious, quickly turn him or her to allow the fluid to drain while protecting the person's airway. Do not attempt to give an unconscious person anything by mouth. Do not shake or slap a person who has fainted to attempt to make him or her regain consciousness.
Hey, you're me! I am you! Hello, Akili. Join us in all new La La Land.
Big feelings can be tough for little ones, but Akili and friends are back to help your kids find their voice and tackle emotions together.
I'm going to tell Monkey to stop bullying me and my friends because it's not nice and makes us feel sad.
Akili and her friends are going on amazing adventures to teach us important things like celebrating small wins, understanding big feelings, and how to be great friends to kids who may look or do things a little differently. Tune in to All New Akili and Me.
Akili!
Your work is going to fill a large part of your life, and the only way to be truly satisfied is to do what you believe is great work. And the only way to do great work is to love what you do. Steve Jobs, co-founder, chairman, and CEO of Apple.
Naam, tuwe radhi. Karibu tena mtazamaji. Leo hii mtazamaji, tukiangazia riwaya yake Leila na mwandishi mwenyewe wa riwaya hii Peter S. Okumu na pia mhariri wa kitabu chenyewe cha Leila. Hivi naomba kupata uelewa zaidi, mwandishi wewe Okumu, kuna huu ukurasa wa 35 ambapo unaandika kwamba I know you must be wondering why I'm returning after all this time. Yes, I told you I long to see the love of my life, Father Frederick. I want him to see the beautiful soul that he planted in my garden 3 years ago. And most importantly, I want us to get married. I must be frank with you now. I stole $1 million from Leonardo. No, I didn't steal. I took my husband's money. I want us to travel the world with my father, explore every territory inside my world and in the world beyond. When Leonardo calls, I'll start crying and express my deepest remorse. He is a man of God. I know he will forgive me and tell me that God shall provide more. He would then tell me to go back home and that he misses me and his child. I pity him. The truth is, I am not going back to Italy. Kenya is my home and Rihanna is not his daughter. Hivi wewe kama mwandishi, kando na ukiandika hiki kitabu, labda niulize, ulikuwa unalenga kumfikia nani?
Hapa nilikuwa nalenga kumfikia, okay, ni wanandoa hapa, ni wanandoa ambao wanaishi kwa ule msingi ya kwamba okay, ndafanya tu kitu ndafanya, ndamwambia ni ndalia, then atanisamehe.
Naam.
Hiyo ndio nilikuwa nataka kuleta hiyo dhana hapa. Yes.
Ya kwamba
Tunaita aje? Like tunaita aje? Nimesahau, nimesahau.
forgiveness?
No, not forgiveness, not forgiveness. Nimesahau, nimesahau. Yes.
Naam, labda nirushe swali sawia kwa Ivy. Tumeona hapa ya kwamba I want us to travel to the world with my father, explore every territory inside my world and in the world beyond. When Leonardo calls, I'll start crying and express my deepest remorse. He is a man of God.
A man of God.
I know he will forgive me and tell me that God shall provide more.
From this point, Leila had, we ask, are villains born or are they made? For Leila's case, they were made. After everything she's been through, it's like she let go of empathy altogether. And she understands, she has been married to this man for 3 years. She knows him like the back of her hand. So she knows what manipulation tactic to use to be able to still have her cake and eat it at the same time. So she does not want to burn this bridge because who knows, money runs out. She might need more. But she also does not want to stay with him anymore. So she knows what buttons to press.
Naam.
And as he said, it's true, even in marriages, there are very particular manipulation tactics that people use in some unhealthy marriages. And it's very sad, but it's important that people understand what is really going on. And that is why I believe he wrote this book in this particular way. It's very candid, it's very raw, and it shows that nobody is perfect, and that even in your perfect life, be careful. Labda kuna mchezo unachezewa na hujui. Like Leonardo had no idea that Rihanna was not his daughter.
Yes.
Naam, hivi unadhani ya kwamba ni haki na sawa ya kwamba mtazamaji, kumbuka kwamba yule binti ambaye tunamzungumzia Leila alikuwa ni binti alikuwa na tabia zake, alikuwa ni binti aliyekuwa na maadili yake, lakini kwa sababu ya matukio ya maisha amepatana na stepfather ambaye hamheshimu kabisa na hamthamini kama mtoto wake. Tena amepatana na huyu bwana ambaye anakuja kumuoa ama kuishi naye kwa muda sasa, na Njoroge kwa sababu ya yale matukio ambayo yametukia yeye na babake ambaye ni wa kambo, anamuua. And now she changes her character. Is it to fit in or it is kukidhi mahitaji yake sasa yeye kama mwanadamu? Do you think it is fair?
I think it's not fair for anyone to go through what they've gone through, but we can also not victimize her, I mean, make her completely evil, or because something must have happened to lead her to where she is right now. Life is not fair. Life has never been fair. And her corrupt moral standing, as we may call it now, is very different from the person she was. And it's because of the things she went through. Life was already not fair to her. So trying to speak to such a person and trying to tell them that whatever you're doing is wrong, it's not fair to the other person, they'll hit you with one question. Was it fair for me? You see? So I think most of the things she does comes from a point of self-preservation. She wants to defend herself, cover herself, because nobody else did. Nobody else will come and save her. She has to do it herself, even if that makes her look as an evil person. Yeah.
Na wewe kama mwandishi, naomba kupata falsafa yako sasa ya maisha, kwa sababu cha msingi hapa hususan hata cha kuwa na kipindi kama hiki cha kuchambua vitabu vya fasihi andishi, what is our takeaway sisi kama wasomaji wa kitabu hiki?
Cha Leila. Yes, kitabu cha Leila niliandikia umri wote, ya vijana wako relationship na wale wako kwenye ndoa, katika kanisa, prison, wapi, kila mahali. Yes, ya kwamba maisha si tu nyoofu venye iko. Many things happen and it depends vile tunaichukulia. Tutaichukuliaje? Kuna mwingine ataichukulia positive, kuna mwingine ataichukulia negative. Ukisoma pale kwa Njoroge, Njoroge life yake, he was a perfect man. He didn't deserve to suffer the way he suffered. Yeye anapelekwa prison juu ya whatever. Anatoka prison, mamake amekufa. Kidogo kidogo ameambiwa babake kumbe si mamake peke yake, ni babake pia amekufa, wote pamoja. Unaona, anatolewa prison kwenda tu kuzika mamake kama anarudishwa prison. So he's going through a lot of suffering. Many shits is happening in his life. And before he went to prison, he was in university. He was at university. He went taking medicine as a course. Yeah, but shits happen. So hii kitabu ni kwamba kuna many things that happen. Maisha si tu njia nyoofu venye iko, leo ni mwaka kesho nitajenga nyumba, mwaka ile ingine nitanunua gari hivyo. Hapana. Kuna vitu mingi zina happen, lakini inategemea vile tutaichukulia. How are we going to take it? In positive way or in negative way? In relationships tumeongelea hapa kuhusiana na kina Father Frandic, the way walikuwa. Unaona ni father, then pia kuna mahusiano ya huku na kule.
Naam.
Yes. How are we going to take it?
How are we going to take it?
Yes.
Labda tupate monologue ni ya Meja na Njoroge katika prologue pale. Kariakoo, Kariakoo, that is a market in Tanzania.
Oh, yes, yes.
Praying to God daily. The heavenly kingdom is my church. My name is Pastor Julius Mwaminifu. A person's life is not like that of a computer where you can go into files and erase everything.
Yeah.
However much you try, your past stares at you like a ghost, unwilling to let you go. 2 years have passed since I escaped from Kamiti prison in Kenya, but every day feels like my last day of freedom on this earth. I am here, but I am not here. I live with my wife, Leila Maria, who is my river where I wash myself and drink her pure waters. She washes away the stains of my past and quenches the thirst of my future. Sasa kuna hii sentence ya kwamba however much you try, your past stares at you like a ghost, unwilling to let you go. Sasa nyote naomba kauli zenu kuhusiana na mtu amepitia changamoto nyingi katika haya maisha, lakini anaona ya kwamba njia pekee ya mimi kuweza labda kutoboa katika hii situation, jinsi wanavyosema kwenye street, labda ni kufanya jambo ambalo linaonekana ni mwiko au kinyume na itikadi za jamii. Ehe.
However much you try, your past stares at you like a ghost unwilling to let go of you.
Naam, sasa hivi inamaanisha mwandishi akiandika hivyo, sijui falsafa yako ya maisha ni gani? Labda utatupatia, hii ni falsafa
Ya kitabu ya Njoroge.
kulingana na Njoroge. Lakini pia kuna falsafa sasa ya maisha hali halisia ya kwamba maisha yamekufinya sana hadi sasa unaona njia pekee ya mimi kutoboa katika hili jambo au hili tukio katika maisha yangu ni kufanya jambo ambalo ni kinyume na jamii, itikadi au dini au sheria za taifa fulani.
Ama sheria.
Hivi mtu basi mwandishi mwenyewe anasema kwamba however much you try, your past stares at you like a ghost, unwilling to let you go. So then what are you supposed to do at this point?
At this point, I think it's important to just take a step back, understand that what has happened has happened. You cannot change that fact. But whatever you choose to do from that moment forward will also have its own consequences. You live, we say we live, we learn, right? And we're supposed to take our lessons from our past events of life and help let them guide us in whatever we do in the future. And I will never advocate for you going against, especially the law. But I can also not judge, because you know you'll never understand what your neighbor has gone through to a point of they choose to make the choices they've made. So I think from that point on, get those lessons, let them inform your choices in the future, and just understand that the consequences that happened last time can happen again.
Lakini tumzungumzie huyu binti mdogo mwenye umri wa miaka 12, 13, yale matukio ambayo yanatokea katika maisha yake si mambo ambayo alitarajia kwamba yatamfanyikia, na hata hana uhuru wa kuchagua kwamba mimi nataka maisha yangu yawe hivi na hivi.
Alitarajia.
Labda nimebakwa, nimedhulumiwa kimapenzi na babangu, lakini that history haitawahi kufutwa daima kutoka kwa akili yako.
Haitawahi. Haitawahi.
Labda mzungumzie huyo binti.
Okay. Aha. Tuseme aje? Huwa tunasema ya kwamba you should not keep on beating the dead horse, eh? Yes. For example, katika maisha ya huyu Leila sasa mwenyewe Leila, the real Leila,
Naam.
she's going through a process of healing up to now. From many, many years ago. She's going through the process of healing, kukubali ya kwamba wanaume pia ni watu. Kumbe wanaume pia ni binadamu. Unaona? Yes. So unaweza pitia mambo mengi sana mpaka unasema mimi hii ulimwengu imenikataa. Lakini tujue ya kwamba dunia ni kubwa. Yeah, wewe unaweza fikiria Ivy peke yake ndiye msichana, lakini kumbe kuna Ruga hapa. Kumbe kuna mwingine pale, kuna Sara, kuna nani wenye wanakudhamini sana. So wewe unaweza fikiria huna dhamana, you don't have value katika hii maisha.
Naam.
Lakini kuna mtu mahali ambaye anasema huyu jamaa ako na maana sana katika maisha.
Katika maisha yangu.
Yes.
I have this black book. This is now Njoroge or Leila.
This is major
I have this black book that qualifies everyone who uses it to preach, a pastor. I myself am not sure if I am saved or not.
or not.
Na saa hiyo tayari yeye ni pastor. I've baptized thousands of my congregants here in Tanzania, but I myself Was baptized in the lake of sin. It is very difficult for a pastor not to lie to his followers. This I know for sure. For any pastor to survive, he must lie. Often we attach these lies to faith. At my church, I tell my congregants that I have the power to heal even those infected with AIDS, and that I can pray for a lame person to walk. I once told them that I could also pray for the dead to resurrect. I wonder how I, Major, sorry, I mean Julius W. Mwaminifu, can pray for a sick man when I myself am struggling with STIs, which I suspect my wife Leila might have given me. How can I tell people to give to the Lord when every day I am using the money collected as offerings to buy weed from Kalulu? By becoming the man of God, I have become the worst sinner. I see myself moving closer to the throne of Satan. Sasa tukisoma hii aya na pia kwa wasomaji wetu, hivi inamaanisha ya kwamba we don't have good pastors ambao ni waaminifu na ambao wanaweza kutuelekeza vizuri. Labda tu demystify ya kwamba wapo wale wengine ambao wanashikilia imani na kufuata itikadi zake kulingana na mafundisho au mafunzo ya Biblia.
Yeah, not every pastor is bad.
Yeah.
Not every father in the church goes ahead and has relations with the followers. It's not everywhere, but it is there. And it is important that we understand that just because I wear a white dress does not make me an angel. You understand? So it's important to also do your own due diligence, understand the type of person. Apart from he is a man of God, what kind of man is he? Apart from she's a lady of the church, what kind of lady is she? Because as we understand, every Sunday Major goes in front of his congregants and preaches about healing and all that, and he uses the Bible to further his agenda. But we get to see that behind everything, he's not doing it from a shepherd point of view where he wants to bring people to the Lord. He's doing it as a means to an end. He wants to just get money and survive. And it's very sad that this actually does happen. It is out there, but that does not mean that everyone is like that. Yes, it's just that there are some rotten tomatoes in the pile. Yeah.
Jamani we, nikawa nikajiuliza kwamba is it possible basi to live in morality? Mwandishi. Is it possible to live in morality? Kwa mfano hapa unasema kwamba Meja anaendelea kusema, mtazamaji, today while listening to the hymns sung by the church choir, I felt as if my old self had been shed, just like a snake shedding its skin and emerging out anew. I will search for that song again. It felt as though God was speaking to me directly, answering every question I had for him. What can wash away my sin? I ask myself daily. Nothing but the blood of Jesus. He answers me. What can make me whole again? I ask him. Nothing but the blood of Jesus. He answers back. True, slowly I am becoming a Christian. I am becoming the man of God. For the love I had for Leila, I couldn't leave her behind. I wanted her to be mine, for us to be together, raise a family, and write a love story together. Je, kuna uwezekano wa kwamba you can live morally 100%?
No. No.
Naam.
Unaona huyu ni Meja, amepitia ali break from the prison Kenya, akatorokea Tanzania and alitoroka na Leila. And then pia amekuwa ni mwizi jambazi sugu huyu jamaa. So wakati alikimbia huko Tanzania, kama kitu ya kumuziba ama kumfunika, so aliingia katika kanisa akuwe kama pastor, kitu ya kufunika hiyo ubaya yote amefanya.
Naam.
So anaingia kwa kanisa akuwe kama pastor. Sasa anafanya hapo, anataka kuheal, kupreach, whatever whatever, everything. Yes, so ndio maana hapa anasema he's not sure whether he's saved or not because whatever he's doing is just covering up himself, yeah, his past.
Naam. Hivi kwa mara nyingine tu namzungumzia au kumwangazia mhusika ambaye anajaribu kutafuta true north kama tulivyokuwa tumefanya hapo awali katika kitabu chake Zachary Kabera.
Yeah.
Hivi naye Leila, huyu binti ambaye amedhulumiwa Baada ya Meja kusema kwamba alitaka awe mke wake, anasema having a family is such a sweet thing and I realized I had been missing out on a treasure beyond measure. Leila is not just a dreamer, she is a doer. She started a children's home here at Kariakoo called Futa Machozi. I love the passion and the zeal she has in helping other people. Her dedication to helping those in need and showing them compassion and empathy is nothing short of inspiring. She has become a beacon of hope for so many children here at Kariakoo and throughout Tanzania. I remember the day she first told me about her plans for Futa Machozi. We were sitting in a cold house that Kalulu had given us just a few days after we sneaked out of Kenya. Her eyes sparkled with excitement as she spoke about her vision. I want to create a place where children can feel safe, loved and cared for. She said, a place where they can dream and believe in a brighter future. Hivi nataka kujua kwamba kwa sekunde tu 10, je, haya ni matukio alifanya hivyo? Kuna Children's Home in Tanzania ambayo Leila alienda na kujenga.
Leila ule Deril?
Naam, naam.
No.
Kwa hivyo ilikuwa tu ni kama njia ya kutia watu motisha ya kwamba hata baada ya kupitia mambo magumu basi unaweza kufanya ni kitu kizuri.
Yes.
Yule mtoto kama mimi ambaye huenda akazaliwa na kupitia magumu ambayo wewe ulipitia, unasema ya kwamba she said a place, anataka kujenga a place where they can dream and believe in a brighter future.
Ambayo wewe pia ulipitia. Future.
Ivy, what can you say about this?
Yes.
I can say that I think on her way out from Kenya, in the story, she must have grabbed a copy of Resilience by Zachary Kabera, because this is so much in line with what we discussed last time. And she was trying to say that I may have suffered, but I'm at an advantage now. Remember, she has the money she stole. So she felt that I can help other children, that they do not have to go through what I went through. And from that, you might understand that maybe she's not very proud of the things she has done, and she does not want other children to experience that. So it's like a beaconing light at the end of the tunnel, a very dark tunnel. And it's so big and very gracious of Leila to do such a thing and to build a place where she can protect other people. And it is because of her faith and her love for giving back that has touched people like Meja, who, as he said, they were robbers. No conscience, none whatsoever. But now he's also asking himself, if I am lucky enough to have met such a woman, and I admire this about her, can I be the same? You know, as much as he's doing other things on the side, can I be the same? So I think it's very important that we understand that it doesn't all have to end bad. Not everything that starts bad ends bad. For her, she's trying to bring some light from a very dark place. Yeah, and I think it's very beautiful.
Naam, tunaingia kwenye dakika zetu za kuhesabu. Mwandishi, naomba utupatie sasa nafasi yako au ile aya ambayo ilikuwa ya mvuto zaidi, labda kwa njia ya kutamba moja kwa moja, alafu Ivy atatufungia.
Okay. Mimi ndasoma yes, Njoroge. Njoroge ni mhusika ambaye niko in na feelings na emotions nikisoma. So nitasoma.
Kwa sekunde 30.
Okay. Deprived, deprived, cruel death. They are gone, gone forever. Back to the dust, back to the ashes, dissolved into the mist. It seems my life will always be bitter, from one sad story to another, from singing dishes to reciting obituaries. Yesterday, Kativoi summoned me to his office. He sent me to the calling center to see my brother. From his facial expression, I knew something somewhere was amiss. I reached the calling center, scanned through the faces around, but I could not spot my brother. I had never thought that this boy was no longer an engineer. He is now in the Kenya Army. How can someone be in the Kenya Army when his brother is rotting in prison? They will bring you home on Friday this week, the boy said. This time, it seemed he had assumed the position of an elder son in the family. He was now the one giving me orders and instructions. Where did respect go?
Where did respect go?
Yes.
Naam, naomba tukome hapo, Ivy.
My favorite part of this book right now is a chapter for Leonardo Bonake Leila in Italy.
Naam.
And he writes so beautifully of her, if I may. He writes, Leila's influence Extended beyond our relationship. She encouraged me to pursue my passions despite my father's objections. With her support, I acquired a camera, and I can't deny the joy I feel when I am out there taking photographs. The world looks different through the lens, vibrant, full of stories waiting to be told. It was as if I had found a new language, that one that allowed me to express the emotions and thoughts I had kept bottled up inside. Leila taught me that true love and fulfillment come from within, not from external validation. She showed me that life is too precious to be lived according to someone else's rules.
Naam, tosha. Asante sana mtazamaji, huo ndio utakuwa mwisho wa uchambuzi wetu wa riwaya hii ya Leila na mwandishi Peter S. Okumu ambaye amekuwa nasi hapa kwenye studio za TV47. Waweza kuendelea kusema nasi kuhusiana na uchambuzi wenyewe wa kitabu hiki.